Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, ni kwamba katika mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond, ni mwanamke gani ambaye ataweza kumwoa, lakini pia ni kitu gani ambacho Mama Dangote anakihitaji zaidi kwa kipindi hiki kutoka kwa Simba. Tunaambiwa kwamba Mama Dangote ameweza kukasirika kwa kiasi kikubwa sana baada ya kuona Tanasha sasa ameweza kukengeuka kidogo, ameenda nje ya mstari na tunaona yuko katika mahusiano na Omah Lay. Sasa inaonekana Mama Dangote anatamani sana kuona Tanasha Donna Oketch akimwacha Omah Lay. Ni kwamba alichokifanya Mama Dangote inatafsiriwa kwamba amekasirika kwa namna ambayo imemfanya mpaka akaweza kumblock mjukuu wake. Na tunaona uhusiano sasa hivi kuhusiana na Tanasha pamoja na Mama Dangote, tunaona uko juu ya mawe kiasi kwamba hakuna maelewano mazuri, na ambayo yanayoendelea ni kwamba Mama Dangote amegundua kabisa kwamba mtu anayependwa zaidi na mtoto wake Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch, yuko katika mahusiano na mtu mwingine. Na unakumbuka hata kipindi kile ambacho Zari alikuwa ana mahusiano na Dark Stallion, kitu ambacho kilimfanya hadi Mama Dangote kumfungia vioo Zari the Boss Lady. Sasa tunaona mitandaoni anatajwa Zuchu, anatajwa sana, lakini pia tunaona interview ya mama yake alikuwa anazungumza kuhusiana na, alikuwa anaulizwa maswali kuhusiana na Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond, na akakataa na akasema kabisa kwamba hicho kitu hajaambiwa na wala hajapata taarifa yoyote, na yeye hana ubaya wowote na Mama Dangote. Kwa hiyo kinachosemekana kwa sasa hivi ni kwamba Mama Dangote pamoja na Khadija Kopa wamekasirishana na wamekosana sana, kwa sababu Zuchu inasemekana kwamba sasa hivi ndio anatoza moyo Diamond. Lakini sasa bwana, issue inaonekana haiko serious na haina uzito mkubwa kiasi kwamba waweze kuweza kuwazungumzia. Lakini kwa kipindi hiki tunaona tangu mwaka uanze, tunaona Tanasha Donna Oketch ameuanza mwaka katika namna ya kipekee kabisa. Kwanza kabisa ameonekana yuko na Nigeria Omah Lay katika hoteli, lakini baada ya hapo tukaona waliweza kula bata pamoja, lakini hawajaweka wazi kwamba wako pamoja. Lakini pia ukichunguza eneo ambalo alikuwepo Tanasha pamoja na Omah Lay, unagundua kabisa kwamba ni watu ambao walikuwa kwenye same hotel, na tunaona picha zinafanana kabisa kwamba ni eneo moja. Kwa hiyo basi ni kwamba linalozungumzwa inawezekana likawa ni kweli, kwa sababu tunaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kumove on kutokana na kwa anavyoona kabisa kwamba Diamond hana msimamo na Diamond tayari amepata mwanamke mwingine. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote alichokifanya ni kumblock Naseeb Junior isije ikatokea hata kwa namna yoyote ile akaona posti yoyote. Lakini hii inaashiria kabisa kwamba ni kama anajaribu kukasirika na kuonyesha kwamba hajapendezwa na mambo ambayo yanayoendelea, na pengine inawezekana alichokuwa na waza au kutarajia kwamba pengine siku moja watakuja kuelewana, siku moja Tanasha pamoja na Diamond, na pia wakaishi kama zamani, kitu ambacho anakitegemea sana kutoka kwa Tanasha. Lakini sasa anaona kama ni jeuri na kiburi, ndio maana vinamfanya ashindwe kuwa pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo tunaona aliblock Naseeb Junior, lakini tunaona hata kwenye maoni ndani ya Mtoto Media nimeangalia, nimeyasoma, lakini sasa ni kwamba wengi wanazungumza kwamba kitendo alichokifanya ni kitu kibaya zaidi. Kwa hiyo inawezekana penzi la Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay linazidi kuichanganya familia hiyo, na kitu ambacho kinawauma zaidi ni kuona ni namna gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anampeleka mbali mtoto wake na kumwacha baba yake. Kwa maana yake ni kwamba Naseeb Junior atakuwa yuko mbali, maana yake atakuwa anamuona Omah Lay kama baba, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kuwaumiza roho na pia kuonekana kabisa kwamba Diamond hana chake, kumbe anacho chake. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wanatamani sana kumuona Naseeb Junior, lakini sasa ni kwamba kitu hicho hawakitaki. Kwa hiyo wanakizuia kwa namna yote, lakini imeshindikana. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kwamba Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz wamwangukie tena Tanasha ili aweze kuwaelewa, lakini pia waweze kuwa katika maelewano mazuri. Kwa mfano tunakumbuka hata Zari ilikuwa hivi, ni kwamba Zari alikuwa hana maelewano mazuri na Diamond, lakini familia nzima ya WCB ikiongozwa na Uncle Shamte, tunaona mambo yalikuwa mazuri, waliwasiliana kwenye simu, tunaona alikuwa na post watoto kule Tiffah pamoja na Nillan, lakini baada ya hapo tukaona Diamond na Zari hao wakarudiana. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kwamba kwa kuwa tayari alishapata mtoto pale kwa Tanasha Simba, manake sasa hivi watapatanishwa, na baada ya kupatanishwa basi mtoto aweze kuonekana vizuri tu. Manake Diamond atakuwa na uhuru wa kuweza kwenda Kenya na kumuona mtoto kama inavyokuwa kule South Africa. Ndio kitu ambacho Mama Dangote anachotaka kukiona kwamba yani Diamond kuelekea kule Kenya kwenda kwa Tanasha inakuwa ni the same kama anavyoenda kule South Africa, na ndio kitu ambacho kinamfanya Mama Dangote atamani sana kuona hata Diamond anacheza na mjukuu wake, na inasemekana kwamba katika watoto ambao wanapendwa huwezi kumwacha Naseeb Junior, na hii ni damu kabisa ya Simba. Ndio kitu ambacho Mama Dangote anaona ni kama damu sasa inataka kuja kupotea. Na yote ya yote ni kwamba inawezekana pengine Tanasha anajaribu kuhide mahusiano yake ili Diamond asigundue, lakini inafikia wakati sasa mambo yanawafika kwenye shingo. Maana yake ni kwamba maji yakifika shingoni, maana yake unashindwa kujizuia na kuamua kuweka wazi kabisa. Ingawa hakuna picha ya pamoja inayomuonyesha Tanasha pamoja na Omah Lay, hakuna sehemu yoyote, ingawa kuna picha ambazo zinapigwa na mapaparazi ambazo kiukweli zinakuwa zinasambaa kidogo kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Tanasha pamoja na Omah Lay hakuna kificho, yani wako pamoja. Kwa hiyo ndio maana Mama Dangote anamuomba Tanasha amuache Omah Lay ili arudiane na Simba, na inawezekana kabisa kurudiana naye kwa sababu unaambiwa kwa kipindi hiki Simba yuko single, na yuko single kwa sababu anataka kufocus na kazi, na tunaona kuna kazi mbili tatu amezitoa, na tunaona sasa hivi anazidi tena kutoa vibao vikali. Na hii yote tu ni kwamba hataki kuingia katika mahusiano ambayo kiukweli atafanya asifocus na kazi yake ya muziki na pia kuweza kupeleka chakula nyumbani. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine, yeye mtu inaonekana kabisa kwamba yeye macho yake yote na akili yake yote ni kuona Tanasha pamoja na Diamond wanarudiana. Kwa hiyo yule Nigeria maana yake ni kwamba akae pembeni kidogo kwa sababu atakuwa ameharibu mambo. Kwa hiyo stay tuned, kaa nami mwanzo mwisho. Lakini pia nashukuru kwa wewe ambao umenipa muda wako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like and comment.